Leo nataka nikupe siri ambayo imekuwa ikiwaumiza watu wengi, hususan wanapoachana na wapenzi wao, ambacho kitu kimekuwa kikipoteza ile nafasi ya kuja kuwarudisha. Na ukiachana na hiyo, au inawezekana mpenzi wako ameanza kwenda mbali na wewe na unahisi kwamba hivi nifanyeje ili niweze kumfanya yule ni emotional unavailable man au unavailable woman to come back to you. Namna ya kuweza kumfanya mwanaume au mwanamke ambaye yuko mbali na wewe kihisia aweze kurudi kwako, ni mambo gani uyafanye? Kitu ambacho unaweza ukifanye kumrudisha sio kumshawishi au sio kumbembeleza au sio kumtengenezea mazingira ya kumlazimisha aje, bali ni kumwachia nafasi, kumweka mbali zaidi na kumwachia uhuru binafsi. Hiyo ndio njia pekee na sahihi ya kuweza kumfanya yule mtu ambaye yuko mbali na wewe kihisia aanze kufikiria kukukumbuka, kukumisi na kurudi kwenye maisha yako. Watu wengi hali yao ya kizamani au hali zao za kutatua tatizo hilo zimekuwa ni njia ambazo zimekuwa hazileti matunda. Wanahisi kwamba mtu akishaanza kwenda mbali na akaacha kutafuta, kupigia simu au muda mwingine kukujulia hali au muda mwingine kukutana na wewe, wanahisi kwamba lazima uanze kumtafuta wewe, kumjulia hali wewe na kupambana ili umpate. Utashangaa mtu anatuma message 100, message 200 kwa wakati mmoja, au mwingine anapiga simu 30, 40 mpaka apokee, lakini apokei. Au muda mwingine anaanza kumlilia, kutuma message mfululizo za kumwambia nimekosea nini, kwa nini umeniacha, kwa nini umekimbia, mbona unitafuti? Au mwingine unashangaa anaanza kuwatumia wale watu wa karibu, au ni marafiki zake, ndugu, jamaa, eti mwambie, peleka taarifa, mimi mtu huyu nammiss, mbona hapatikani, mbona nikimtafuta amefanya nini? Sasa hayo yote unayafanya, lakini ni kama unajichosha, ni kama unampigia mbuzi gitaa au unajaribu kukata maji. Maji yatakatikaje? Hapana. Au muda mwingine unashangaa unampigia mbuzi ngoma akacheze, lakini mbuzi ataweza kucheza kweli? Matokeo yake ni kama umepoteza nguvu zako. Yaani kama vile ukirejea kwenye maandiko matakatifu anasema, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sasa hiyo ni kazi ya kuchosha ambayo itakuharibia maisha yako. Unachotakiwa kumfanyia huyo mtu ambaye amejifanya kwenda mbali, kukuweka mbali zaidi, ni wewe sasa kumpa nafasi ya kwenda mbali zaidi. Yaani kama unampiga teke fulani aende mbali zaidi, unamwachia uhuru, unamwachia nafasi, unakuwa umsumbui, unajipambania na maisha yako, unaachana naye. Unapoachana naye, sio kusema umeachana naye, ila umemtumia kaa la moto, umemtumia risasi ya moto, umemtumia kwamba wewe ni mtu ambaye una thamani na kitu hicho kidogo, kitu dhaifu, kitu kama hicho ambacho kinakusumbua hakiwezi kukusumbua hata siku moja. Ukitengeneza mazingira ya hivi, nakupa uhakika kaka yangu, dada yangu, maisha yako yataanza kupanda thamani. Yule yule ataanza kutafuta, yule yule ataanza kuhangaika kwa ajili yako, yule yule atashangaa, huyo mtu ambaye niliamini ni mtu mnyonge, mdhaifu, angeweza kunitafuta, angeweza kuhangaika na mimi, mbona sasa ameniacha kabisa, au amepata mwingine nini? Sasa huyo ili ajue nini kinaendelea kwenye maisha yako, ataanza kukufuatilia, kukubembeleza, kukulilia na kukuhangaikia. Nataka leo ujue kanuni hii, ni kanuni pekee itaongeza thamani yako na kumfanya yule mtu ambaye yuko mbali na wewe kihisia akukimbilie usiku na mchana, na atarudi kwa spidi ya ajabu hadi wewe mwenyewe ushangae. Naitwa Kocha Johaness John. Kanuni hizi zimewasaidia watu wengi sana mpaka leo wanaishi kwa furaha na amani hapa duniani. Na wewe leo ukiitumia, maisha yako ya mahusiano hayatokutesa tena. Naitwa Johannes. See you on the next lesson.